Ndio utajua kwamba sio fedha tu ndugu yangu, ni pamoja na kabumbu. Haya, hawa nao redio sio kuchakarika tu kutafuta habari. Wanafahamu sana. Naam, namuona kiongozi wa wilaya huyu, mkuu wa wilaya Darry Rwegasira. Wanakwenda sasa katika habari ya ukaguzi kabla timu haijaanza kazi. Kwa picha huyu maarufu kama Mwalimu Robert, mmekuwa mkimsikiliza sana kwenye habari ya kipindi cha michezo, anachukua picha sasa. Tayari mgeni rasmi amefika. Anawasalimia wachezaji hawa. Huyu ni captain. Anasalimia moja moja kama ilivyo kawaida yake, anacheka cheka na anafurahia kweli, na kila amekuwa akiwaona kila anapokwenda kuchukua pesa. Mgeni rasmi anawasalimia na wachezaji wa
Radio Karagwe. Naam, yuko Mr. Yuko
wilaya.
Wanamuuliza jezi namba ngapi?
Kwa utani. Namba ngapi?
Naam.
Na mgeni rasmi sasa atakuwa na kusema.
Atakuwa na la kusema.
Nawakaribisha kwa mechi ya leo ambayo ya kirafiki kati ya timu ya wanahabari na timu ya vijana wanao ni waite mwana pesa. Vijana, nipenda kuwashukuru kwamba imani yangu itakuwa ni mchezo ambao mchezo mzuri wa kirafiki ambao utatufanya tuwe bega kwa bega na kujenga urafiki, hasa hasa ndio maana ya mchezo. Mchezo ni kuimarisha urafiki baina ya vijana kwa vijana. Baada ya hapo, labda ningependa tu kwa upande wangu, namuona mkuu wa wilaya, namshukuru sana kwamba naye ametuunga mkono katika swala hili la kuadhimisha miaka 7 tangu Radio Karagwe ianze. Na hiki chombo nafikiri vijana mtakwenda kukitumia sana ili kuweza kuwajenga nyinyi katika habari za michezo na habari za shughuli zenu mnazofanya kila siku. Kwa hayo machache, naona mchezo huu nimeufungua rasmi.
Naam, tayari piga mlango huo. Ya kiti hiki. Kikano pia. Kijana mpaka kule mbele. Kwenda. Anakamata huyo golikipa alafu analinga. Golikipa huyu Edson Kamuyangiro anakamata mpira alafu anoma anampa huyo namba ngapi huyu? Namba ngapi anampa anakwenda namba nakwenda anakamata kama ameingia vibaya, anarudishwa kule kusini upande wao washika fedha. Anakataa huyu, anakamata tena kwenda na hamna namba ngapi huyu, takwambia baadaye. Anakwenda kamata, akwenda pale kule mashariki, nyasi zinawaka moto, akimbia huyu mshika fedha, kama kataa, anasema haiwezekani. Akamata huyu mshika fedha, anasema nitakwenda, takwambia mna pesa kwenda. Anakataa huyu, anakataa golikipa Radio Karagwe, ana huyu kijana huyu nakwenda anakwenda namba ngapi huyo? Anakwenda kichwa, aha, kijana mpira huyo anakwenda pasi pale kwenda nje ya uwanja, bila unakuwa ni goal kick, bila unakuwa ni goal kick.
Yani goal kick kuleta huyo anajitayarisha sasa kupiga mkwaju. Moja kwa moja golikipa huyo. Kelele mpira kwa fedha huyu. Kidogo kilitaka kutokea dakika za mwanzo mwanzo hizi. Anapiga kurejea tena kabisa, unapiga fedha. Anapiga kichwa. Kichwa namba 8 huyo. Namba 8 wa shika fedha. Anamlingia huyu wa Radio Karagwe, haoni kitu kwenda namba 8. Namba 8 wa shika fedha, namba 8, namba 8. Naam, wanashangilia wa Radio Karagwe sasa amewaokoa. Nakuja hapa na kwenda mbele kabisa hapa namba 12. Kila katikati kabisa pale fedha anakataa, anasema unajua tumechemka, tukishapata gari viungo vyote vinachemka. Chenga moja mbili tatu twende kamata mshika fedha. Nje ya uwanja. Nje ya uwanja. Kwenda kule. Namba 13.
Kwa pengine kabla sijamkaribisha mwenyekiti aweze kutufungulia shughuli yetu, ni vyema kwanza afahamu kwanza anazungumza na kina nani, anafungua sherehe ya watu gani. Moja kwa moja ningependa kwanza kuwatambulisha waandishi wa habari wa Radio Karagwe. Nitaenda wilaya kwa wilaya, waandishi wa habari ambao wapo reporters wa Karagwe, wilaya ya Karagwe. Namuona William Anthony Gamba, wapungia mkono, mwandishi wetu wa habari kutokea Kiruruma na maeneo mengine. Yupo pia Amos Pikamanzi kutokea Nyeshozi, atakuwa na udhuru. Moja kwa moja ni watambulishe waandishi wa habari reporters wetu kutokea wilaya ya Misenyi. Naomba msimame. Namuona Roman Gerard, namuona pia Respicius John, lakini pia Respicius John ndio mwenyekiti wa reporters wote wa Radio Karagwe. Kwa hiyo baadaye nadhani kadri tunavyosonga mbele ataweza kupata nafasi ya kuzungumza. Namuona Mtayoba Robogasti, naomba wapungie mkono. Asante. Muhammad Mkumbona wapungie mkono.
Nikiripoti kutoka Bukoba,
Rutahiwa Salumu Busisi, Tumaini Teonis Tulizo.
kutoka Izimbia Butumba
Tunaye mwandishi pia kutokea manispaa ya Bukoba, Bukoba mjini, Phineas Bashai. Naona hajafika, haipo tayari. Amepata dharura. Baada ya kumaliza kuwatambulisha, hao ndio waandishi ambao wanatujuza kinachotokea katika wilaya zingine, sisi ambao tupo hapa Karagwe. Sasa nipende kutambua uwepo wa waandishi wa habari ambao wapo makao makuu hapa Karagwe. Ningeomba msimamo ambao mpo huku ndani. Najua kwamba wapo kwenye majukumu mbalimbali. Na naamini wapo kwenye majukumu mbalimbali, mtakuwa mnaelewa kwamba hii shughuli yenyewe inawahusu wao. Tumewaalika watu wengi. Nipende kutambua uwepo wa OCD Karagwe. Oh, tumeanza na mtanange, watu wanasema ni mtanange, mechi ya kirafiki katika kuadhimisha miaka hii 7 ya Radio Karagwe. Lakini tumecheza na wenzetu kutokea benki mbili ambazo zipo hapa Karagwe, CRDB, RDB, uweze kutupungia mkono. Manager NMB. Sasa nasikia ni CRDB Karagwe, NMB Kayanga. Na wote wako hapa Karagwe. Nipende kutambua uwepo wa wajumbe wa bodi ya KAMEA, Karagwe Media Association, ambao ndio wamiliki wa Radio Karagwe, Lingaza na Silveri Jaji. Pia manager mstaafu ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya KAMEA, Daniel Ndayanse.
Makofi ya kutosha.
Nipende pia kumtambulisha mjumbe mwingine wa bodi ya KAMEA, Mzee Clement Kwezi Shelenguzi. Pia nipende kumtambulisha naibu katibu mkuu wa KAMEA, Dr. Mchungaji Aligawesa, Godfrey Aligawesa. Baada ya hapo, pengine kiprotokali na mambo mengine, nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mwenyekiti wa KAMEA aweze kutufungulia hafla hii fupi, pengine naweza kutambulisha na wengine ambao sikuweza kuwatambulisha. Karibu.
Asalamu alaikum. Ya, mimi ni mgeni wa heshima kwa sherehe ya leo, na ningebidi kufungua hii tafrija, lakini wanasema hivi wanyambo omwana ineshe tajiraki omwana ineshe tajiraki huku nyote hamjui mtoto mwenye baba ambaye ana baba yake hawezi kujichukulia kitu kutoka juu, au tuseme kujichukulia nyama mwenyewe huko kwenye kutara. Sasa mimi Mheshimiwa Mwenyekiti yuko hapa, ningeliomba ndiye afungue tafrija hii, nikisema na yeye anawafundisha nidhamu, nafikiri ndio kufundishana nidhamu huko. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba Mr. Mshashu akafungue tafrija hii.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Karagwe, waheshimiwa viongozi wenzangu wa kamati ya utendaji ya Radio Karagwe na KAMEA, ndugu zangu watendaji wa radio na waripoters wetu kutoka sehemu mbalimbali, habari za jioni. Mheshimiwa Mkuu, naomba nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa sana nikukaribishe wewe binafsi, nikukaribishe viongozi wa KAMEA ambao ndio mmiliki halali wa Radio Karagwe, na niwakaribishe maripoters wote na wageni wote waalikwa katika hii hafla ya kusherehekea birthday ya miaka 7 tangu Radio Karagwe imeanzishwa. Karibuni sana.
Ambapo tayari tumepewa ukarimu kwa ajili ya tafrija na mambo mengine yanayoendelea. DJ, wakati nawaandaa hawa kikundi cha Bugakira Dance Group, nikuombe utupeleke chini ya carpet kidogo, lakini pia wenzetu hawa wa Rugakira Sanaa Group watufanyie hima waingie ukumbini.
Nitawapa nafasi. Mmoja wapo namuona mwenyekiti wa waandishi wote ambaye anahakikisha kwamba waandishi hata wakikosea kidogo tu nawasiliana naye, namwambia sasa hapa bwana, hapana, leo tumekosea hapa, kesho turekebishe. Kwa tunashirikiana bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunafuata maadili na ya taaluma yetu na mambo mengineyo. Mwingine ni mhariri ambaye anapitisha habari, ipi iende, ipi isiende, hii ikienda ina madhara gani, hii na nini. Ingawa simuoni hapa, nadhani ameenda kusoma taarifa ya habari. Kwa hiyo kabla sijazungumza sana, nipende kumkaribisha mwenyekiti wa waandishi wa habari, yani reporters ambao wametapakaa wilaya zote ambapo tunasikika. Nampa dakika 2 tu aweze kuzungumza. Respicius John, karibu.
Yangu ni Respicius John, niko Misenyi. Nadhani hii sauti sio ngeni, ndo yule yule original, hakuna mwingine. Kwanza, kwa niaba ya waandishi wa habari, nitumie nafasi hii kupongeza wale wote waliofikiri kuanzisha Radio Karagwe. Kwa kweli walifanya jambo jema sana na hatuna budi kuwapongeza kwa siku ya leo kwa kuwapigia makofi. Uwepo wa Radio Karagwe katika wilaya ya Karagwe pamoja na Kyerwa na mkoa mzima wa Kagera kwa ujumla, kwa kweli kumesaidia sana, kumewezesha kuongeza ajira kwa vijana, na ninadhani ni moja kati ya mikakati ambayo serikali wakati naingia madarakani ilisema kwamba itatekeleza kuongeza ajira kwa vijana. Kwa hiyo hatuna budi kuwapigia makofi pia kwa hilo. Moja kati ya watu ambao wamenufaika na uwepo wa Radio Karagwe ni sisi waandishi wa habari. Imekuwa na manufaa makubwa sana kwetu licha ya changamoto kadha wa kadha ambazo tumekumbana nazo. Kwa kipindi cha miaka 7 ambayo Radio Karagwe imemaliza tangu ianzishwe, tumekumbana na changamoto nyingi. Kama mnavyojua kwamba kazi ya uandishi wa habari ni kutafuta habari na kutoa habari kwa kuzingatia maadili ya uandishi wa habari. Tumekumbana na changamoto nyingi ambazo miongoni mwake zinatisha. Waandishi wengi kama mnavyojua kwamba mnatutegemea tuwape habari, na hili ni tatizo la Tanzania nzima. Tumekumbana na tatizo la kunyimwa habari kutoka kwa watu ambao wanastahili kutupa habari. Kwa hiyo baadhi yao wanatunyima ushirikiano, jambo ambalo linakuwa ni gumu sana kuwafikishia habari wale wanaohitaji habari kwa wakati mwafaka. Lakini la pili, hata pale wakati mwingine tunapotoa habari kama waandishi wa habari tunakumbana na vitisho, na hivi vitisho wakati mwingine vinatoka kwa watu ambao wakati mwingine wana mamlaka makubwa. Kwa hiyo jambo ambalo linatupa ugumu sana wa kutekeleza majukumu yetu kama inavyotakiwa. Na bila shaka nadhani uwepo wenu na kukaa kutafakari siku ya leo Kutupe nafasi ya kutafakari mara mbili zaidi kwamba ni kwa namna gani sisi kama waandishi wa habari mtaweza kutusaidia ili kusudi tuweze kupata habari kwa amani bila kuwa na vitisho. Lakini jambo lingine, wakati mwingine tunadharauliwa, wakati mwingine maslahi yanakuwa hafifu, lakini wakati mwingine vile vile tunakumbana na changamoto ya ukosefu wa vitendea kazi kama jiografia yetu ambavyo mnaiona. Lakini hata hivyo, licha ya kukumbana na changamoto hizo, tumejitahidi kufanya kazi kadiri ya uwezo wetu, na ninaweza kusema tumeongeza habari, watu wanapata habari, na tumefanikiwa kwa kweli watu kuwapa kile ambacho wanakistahili. Na ninaweza kuongea kwamba kwa takwimu ambazo zinaonekana sasa hivi Tanzania katika mkoa wa Kagera, redio yetu ni ya pili kwa mujibu wa taarifa tulizonazo kwa kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nadhani kama benki ya NMB na CRDB na wadau wengineo ambao tunafanya nao kazi, kwa kweli hamkukosea kufanya kazi na sisi, kwa maana tuna wasikilizaji wengi zaidi na wanatuamini na kila siku wanazidi kuungana nasi. Meneja ameniambia niongee kwa ufupi sana. Ni furaha, hatuwezi kuongea mambo mengi zaidi. Ninashukuru sana na ninazidi kuiombea bodi ya KAMEA pamoja na wadau wote ambao hatunao siku ya leo, lakini walikuwa na wazo la kuanzisha Radio Karagwe. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema. Vile vile waendelee kufikiria vitu vingine vikubwa zaidi, ikiwemo pengine swala la kuanzisha kituo cha runinga television, pengine siku moja baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, nasi tuwe na TV ya Karagwe, itapendeza zaidi. Baada ya kusema hayo, Mwenyezi Mungu atubariki sana.
Kwa taaluma yetu, mtu akizungumza hotuba ya rais masaa 6, unatengeneza dakika moja tu na inaeleweka. Nadhani kabla sijazungumza nimesimama hapa, lakini huu ni mwaka wa 7 tangu Radio Karagwe kuanzishwa, na kwa namna moja ama nyingine, kwa wapo wengi ambao wameshiriki kikamilifu na ambao wanazidi kushiriki kikamilifu na kuhakikisha kwamba Radio Karagwe inazidi kusonga mbele kama ilivyo. Kabla sijaendelea, nitambue na kwa heshima kabisa ya pekee nimkaribishe Mr. Daniel Ndayanse, manager mstaafu ambaye ndiye ameniachia kijiti japo kwa dakika 2 kwa ufupi, na yeye kwa miaka 7 hii aweze kuzungumza.
Wapendwa waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Nishukuru kwa nafasi hii nimepewa. Labda niseme kwa wale ambao mmesikiliza yale yaliyokuwa yanapita kabla ya siku ya leo, Mama Chairman alizungumza vizuri, alisema ilikuwa si rahisi kutengeneza kitu hiki. Ni kweli, tumeanzia mbali tukafika mahali miaka michache iliyopita tukashindwa management ya redio. Hatukushindwa, lakini tuliumba kidogo. Na tuliumba kwa nini? Baadhi ya viongozi tuliowakabidhi chombo hiki walichanganya taaluma ya uandishi na siasa, wakaenda mlengo wa kushoto au kulia, kitu ambacho kulingana na taratibu za nchi kwa maelekezo ya TCRA hairuhusiwi. Chombo cha habari inabidi kiwe daima katikati, si huku wala si huku. Sasa ikitaka kuelekea huku, ikabidi ndugu zangu tukubaliane kwamba kwa chetu mwenzetu mmoja Daniel Ndayanse ashike chombo hiki. Nimekaa nacho takriban miaka miwili na nusu. Mimi sikuwa mwandishi wa habari, lakini tumekwenda vizuri. Baada ya pale, baada ya kujiridhisha kabisa kabisa kwamba tunaweza sasa kuwapa vijana wakaendelea, tukawapa. Sasa wanafanya kazi nzuri, tuwapongeze. Lakini sio kwamba tumewapa kwamba wako peke yao, tuko nao kila hatua wanayopiga, tuko nao. Tuko na watu makini kabisa. Naomba wamiliki wa Radio Karagwe walioko hapa ambao ndio KAMEA, bodi ya KAMEA, naomba tusimame muone vizuri, ndio ile redio hiyo, na mimi nikiwa tuwapige makofi kama walivyowatambulisha kabla hawajakaa. Samahani, kule ni mwenyekiti mzee Mshashu, ni mstaafu wa serikali aliyokuwa ofisi ya mkuu wa wilaya hapa Karagwe. Naomba tupige makofi.
Anayefuata ni Babu Smart kwa Gharama, ameanza nasi tangu mapema, anatoa mchango, lakini pia ndiye kati ya watu waliotoa wazo la kwanza kule Denmark kufungua Radio Karagwe hapa Karagwe na ikakubalika. Tupige makofi. Mzee Sheremusi naye ni gwiji katika habari, amefanya BBC, amefanya na kadhalika na kadhalika, na sasa ndiye kama mwelekezaji wetu kuhusu mambo ya habari. Tupige makofi. Tunayo Dr. Gawesa. Dr. Gawesa yeye ndiye naibu katibu mkuu wa KAMEA, ndiye anayekuwa pale kuona nini tunaweza labda huku na huku. Tumpige makofi. Ndugu yangu hapa Njagi ni mtaalamu wa mahesabu na mimi pia. Inapoenda popote kuhusu tuko pale. Kwa hiyo hawa waliosimama na baba aliyekaa pale ndio mnaosikia wanasimamia Radio Karagwe inakwenda. Naomba mkae. Kuna Johnson Theophil Majara, ni mchezaji wa mpira, ni mtu mkubwa sana, tupige makofi. Lakini kama habari, daima tubaki katikati kama maelekezo ya serikali yalivyo. Asanteni sana.
Umezungumza vizuri kwamba niwaachia vijana, na sisi kwa miaka ya nyuma kidogo kukuta kijana kama mimi nimesimama hapa kwamba ndio manager kwanza kila mtu anashangaa kidogo. Naam, lakini kwa tuzidi kushukuru kwamba mmetuamini na kuona kwamba tunaweza tukaendesha kile chombo tukaenda vizuri, na ninaamini kwamba tunafanya kazi vizuri pale ambapo tunateleza tunarekebishana na tunaenda vizuri. Hii ni siku ya pekee sana ya miaka 7 tangu kuanzishwa kwa Radio Karagwe. Wengine tumeikuta, lakini tuzidi kutoa pongezi kwa sababu mmetengeneza na nafasi za ajira. Kuna wengine tumemaliza nao chuo kikuu lakini bado wapo nyumbani, lakini wengine tumefanikiwa kupata nafasi hii. Sasa basi, inawezekana pengine kwa katika miaka iliyopita hatukuwahi kusherehekea kwa namna hii ya pekee kabisa na kuwa na viongozi pia wa serikali wakati ambapo kuna majukumu makubwa ya kitaifa ambayo yanawakabili, wanaangalia mbele. Lakini kilichosababisha tuweze kufanya hafla hii, ndipo jambo moja kubwa sana ambalo limesababisha nikasema hapana, ngoja tufanye hii hafla, tujipongeze kwa kazi ambayo tunafanya. Wakati nafikiria hilo, niliwaalika CRDB na NMB kwamba tuweze kucheza na mpira, ingawa wametufunga lakini kwa taabu. Kagoli kamoja kwa shida kweli. Jana walikuwa wanatutania kwamba sasa tukiwafunga mabao mengi msije mniatangaze yote, msije mkachakachua. Sasa lakini mmetufunga kwa shida kweli. Nipende kuwashukuru CRDB Karagwe na NMB Kayanga kwa kuweza kushirikiana nasi na kufanya maadhimisho yetu haya ya miaka 7 kuweza kufana namna hii, na mnaweza kuona kwamba mwitikio uliokuwepo, watu wamekuja uwanjani wengi kuweza kushuhudia wakamata fedha na wakamata maiki namna hii wanavyomenyana. Sasa jambo kubwa basi ambalo limesababisha mpaka kilichonisukuma nikasema lazima tusherekee. Hivi majuzi nilitembelea huko Dar es Salaam. Wakati nimeenda nikafanikiwa kuona ni ripoti ambazo ni adimu sana kuziona, lazima ulipie. Nikaona ripoti moja ya utafiti ambao ulifanywa wa hali ya vyombo vya habari nchini Tanzania. Nikaangalia nafasi ya Radio Karagwe kwa taifa zima. Walirenki kwa vyombo vya habari jumla 147. Radio Karagwe tukakuta tupo nafasi ya 27. Kwa hiyo jamani, tupige makofi jamani. 27 kati ya 147 ina maana tunafanya kazi nzuri sana. Tumeziacha mbali redio nyingi kubwa sana ambazo zipo mijini, kwenye majiji za Mwanza, za Dar es Salaam, Arusha, wapi, lakini tumeweza kufanya kazi nzuri sana. Nikiamini kwamba pengine ripoti nyingine itakayotoka tunaweza kuwa katika 10 bora. Kwa sababu Radio Kwizera kama ipo kwenye top 10 ndio ipo nafasi ya 10 Tanzania nzima. Kwa nini sisi tusiweze? Lakini ukija sasa kwenye mchanganuo kwa mkoa wa Kagera, redio ambayo inahudumia mkoa wa Kagera kama mkoa wa Kagera, Radio Karagwe ndiyo inayoongoza.
Na ukiangalia ukienda Bukoba vijijini, uende Muleba, Kyerwa, Karagwe na sehemu zote ambazo tunasikika katika mkoa huu, sisi ndio nadhani tuna coverage kubwa kwenye mkoa na ambapo tuna wasikilizaji wengi kuliko chombo chochote kile cha habari. Kwa hiyo ni jambo ambalo likatusukuma nikaona kwamba kumbe ile timu ambayo ninayo inafanya kazi vizuri, ambayo inatambulika si kitaifa tu, hata kimataifa, kwa sababu hata watu wengine wakichukua ile ripoti wanasema kwamba Radio Karagwe sasa inafanya kazi vizuri. Na ndio maana juzi tumepata watu kutoka Finland wamekuja wakasema tunakuja Radio Karagwe, tunaanza Radio Karagwe na kutoa mafunzo mengine zaidi na zaidi, na evaluation walioifanya na mambo mengine waliotuachia ni kwamba bado waliona kwamba tunafanya kazi vizuri sana kuliko sehemu yote ile na kuliko vyombo vingine. Baada ya kuzungumza sasa kile ambacho kilisukuma kwamba tuweze kufanya shughuli hii ya leo, niweze kuzungumzia pengine mahusiano. Unajua chombo cha habari, wanahabari, kuna rais wa tatu wa Marekani Thomas Jefferson aliwahi kuzungumza kwamba yeye kama angepewa fursa ya kuchagua kati ya vyombo vya habari au serikali, angesema chukua serikali yako nipe vyombo vya habari. Huwezi kuongoza serikali pasipokuwa na vyombo vya habari. Vyombo vya habari ni taasisi ambayo inaweza ikabomoa nchi au ikajenga nchi. Tumewahi kushuhudia kama Rwanda vyombo vya habari vilihusika, Kenya vyombo vya habari vilihusika. Lakini tumeshukuru Mungu kwamba sisi tunaenda vizuri na tunajua tunachokifanya na tunaipenda Tanzania yetu, tunaweka uzalendo mbele na tunapenda tuwe na amani siku zote ambayo tuko nayo. Nipende kuhakikishia kwa sababu hapa kuna na viongozi wa serikali kwamba tutaendelea kushirikiana vizuri kwa kuzingatia maadili ya taaluma yetu na kwa kutopendelea. Mr. Ndayanse amezungumza vizuri kwamba na kesho tutaenda hivi. Sasa kwa vile tumehudhuria pia mafunzo na kupewa mwongozo kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuhusiana na namna ya kuandika habari katika wakati wa uchaguzi, na nishukuru kwamba jana nimeweza kukaa na staff wote wa Radio Karagwe na kuwaelekeza kwamba sasa kwa kipindi hiki tu cha kampeni tumekosea hapa, tumekosea hapa, sasa twende hivi. Na uzuri wamenielewa na tutaendelea kufanya vizuri. Ni kuwa fairness. Naamini hapa kuna watu wa itikadi mbalimbali kisiasa ambao mwingine ni chama hiki, mwingine chama kile, lakini unaposikiliza chombo cha habari uweze kuona kwamba mimi sijaonewa, na ndicho kitu ambacho tunataka kukifanya, kila mtu aweze kuridhika. Inaweza kutokea pengine kidogo kuteleza. Unajua hakuna binadamu aliye mkamilifu. Kama umeteleza, tunaelezana kwamba hapa lakini sivyo inavyopaswa kuwa, baadaye tunarekebisha. Ni sisi wenyewe ambao tunafanya shughuli hizo. Hii ni miaka 7. Tunatarajia kwamba pengine kama nilivyosema Mr. Ndayanse, kwa zile salamu za happy birthday ulimsikia makamu mwenyekiti wa KAMEA akisema sasa mwenye kambuzi, mwenye jogoo, mwenye maharage alete sasa, baadaye tuchanganye, baadaye tupate television, tupate kituo cha television. Kwa sababu hii ni miaka 7, lakini kadri tunavyozidi kusonga mbele, licha ya changamoto ambazo zinatukabili, lakini tuweze kuona kwamba tunaweza kuwa na kituo chetu cha runinga, na sisi tuwe tunajivunia kwamba ndani ya wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera, kama tunaongoza, kwa nini tusizidi kuongoza na tuwe wa kwanza kuanzisha kituo hicho? Nadhani ni jambo ambalo lipo katika mchakato ambao hatimaye utaweza kufikiwa. Mahusiano nimezungumzia ni mema, na nitazidi kuomba zile taasisi za kiserikali, zisizo za kiserikali, tuendelee kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu nachukulia msemo wa Mheshimiwa Rais wetu Profesa Jakaya Kikwete kwamba tunajenga nyumba moja, ya nini kugombania fito? Sote tuungane kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba sasa tunajenga Tanzania ambayo tunaitaka sisi. Kwa sababu tukibomoa uzuri, sisi tupo mpakani, tunaona wenzetu ambao hali hiyo wakuta na sasa hivi mambo yanavyoendelea, tusingependa pia hali hiyo itokee hapa kwetu. Kwa hiyo tutazidi sisi kama vyombo vya habari kuzidi kuhubiri amani na mambo mengineyo na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo nisizungumze sana, hii ni birthday. Sasa birthday huwa najua mara nyingi ni kuhudhuria, ni kukata keki, kata keki tule na kuimba imba pale, tuzawadi zawadi, tukadi kadi gani. Kwa hiyo nisizungumze mengi, pengine yapo mengi ambayo yanaendelea. Ipo siku nyingine pengine tutakuja kuitana tuweze kuzungumza yaliyo mengi zaidi ambayo pengine hayawezi kupata nafasi hapa tukayazungumza. Asante sana.
Nizidi kuwakaribisha tena tena na tena katika hafla yetu hii ya birthday ya miaka 7 ya Radio Karagwe, sauti ya wananchi.
Kati ya Radio Karagwe pamoja na benki zetu NMB pamoja na CRDB, na ndicho hicho ambacho kimetufanya tuwe hapa leo. Kwa niaba ya katibu mkuu wa KAMEA ambaye yuko safari kama tulivyojulishwa, nipende kuwapongeza nyote, zaidi sana waandishi wa habari na watangazaji kutoka maeneo yote kama tulivyotambulishwa kwenu. Mimi nimefurahi kupata nafasi hii kukutana na nyinyi ambao huwa tunasikia kwenye redio. Ni wachache ambao tumefahamiana, ambao wameweza kufika pale Radio Karagwe, na wale wengine ambao tumekutana njiani. Mara nyingi tunapofungua redio pale nyumbani, kila siku hatukosi kumsikia Mohamed Mkulumbona, na ukitafsiri hilo Mkulumbona ni mtu ambaye anaona mengi na anatoa habari nyingi sana. Pamoja na Respicius John tumekutana leo pamoja na wengine, kama nilivyosema kwamba ni fursa ya kuweza kukutana pamoja na kufurahi pamoja na wageni wetu ambao wametoka redio jirani. Napenda kuwashukuru na kuwakaribisha sana. Miaka 7 kipindi kilichopita ndio ilikuwa miaka rasmi ya mtoto kuanza darasa la kwanza, lakini siku hizi hata mtoto wa miaka 2 3 anakwenda shule, tena anahitimishwa, anavalishwa zile cap kwamba amemaliza kindergarten, sasa anaingia darasa la kwanza. Alafu anapomaliza darasa la 7 vivyo hivyo anapongezwa. Lakini sisi Radio Karagwe kwa miaka hii 7 hatuwezi kusema kwamba tunaanza darasa la kwanza. Ni mtoto ambaye amekuwa sasa na anafaa kuwa mstari wa mbele katika mapambano ya aina yoyote ile. Kwa hiyo, kwa niaba ya katibu mkuu wa KAMEA nipende kuwashukuru sana na kuwaambia kwamba ipo mipango mahususi ya kuendeleza redio yetu pamoja na kuwaboost au kuwatia moyo na kuwa capacitate, yani kuwaongezea ujuzi wale waandishi wa habari ambao wako huko vijijini. Tunapenda kuwashukuru na Mungu akipenda basi tuweze kufanya kazi hii kwa ufanisi zaidi kama wenzangu walivyokwisha tangulia kusema. Asanteni sana.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now? 7. How old are you now? How old are you now? How old are you now? Bwana Master. Jamani.
Tamu bila shaka.
Haya, keki yetu imeliwa pale na mkuu. Anasema keki ni tamu sana na yeye amekula keki ya shilingi 10,000.
Mimi nitakula keki ya shilingi 10,000, lakini nasubiri namba ili nilipe kwa M-Pesa.
Hamna shida, namba inakuja. Respicius unafanya shangaro.
Yeye anasema keki ni ya kulishana.
Yeye anataka kulishwa. Haya, analishwa na Sasa nilijua unakula mbili na Mama Regina.
Ya Nayasa hii hapa, ya Regina hii hapa.
Ya Mama Regina. Jamani tupigie makofi, amekula mbili. Ya kwake na ya Mama Regina, mama yetu huyo. Chali.
Anakula kadogo
Anasema anakula shilingi elfu ngapi?
10,000, sio kadogo hapo.
Jamani tupigie makofi. Mimi nataka tuzuliane bwana. Uliniambia hivi. Ngoja tusikie, labda unawezekana unataka kula mbili za 50,000 50. Mike, mpe mic.
Pesa inanena
Mpe mic. Mpe mic tusikie.
Nina katatizo ka sukari kidogo, kwa ningeomba labda Bwana Fadhili Moni aje anilie keki.
Fadhili, na ukimaliza faini.
mkwame.
Yaani ukimaliza faini, ikibaki faini. Yaani hapo ni 50,000, umekula vipande vitano naona.
Meneja wa Radio Karagwe.
Umependelewa baba.
Kamera. Haya. Tu hayo mambo.
Hata picha ya kubwa ile. My God.
Rusha huyu Samira. Mimi.
Haya sasa Dula. Lazima ufunike wote. Keki 30,000.
Nije naomba mziki wakati mimi nakwenda kula ya kwangu na tunamalizia. Jamani, kwa niaba ya familia yangu Radio Karagwe nawapenda. Radio Karagwe umenipa kampani kwenye harusi yangu na vitu kama hivyo. Najua wewe unanisikia ukiwa nyumbani ya kuweza kujumuika nasi. Tutakula keki ya shilingi 10,000. Mimi na wife. Mimi na wife tutakula keki ya shilingi 10,000 nitambebea.
Very good.
Kweli. Ningefanya makosa ya ajabu. Meneja sogea. Sogea kwa protocol, lakini inabidi nimekusogeze hapa. Wewe ni mkubwa wangu wa kazi, lakini sogea. Meneja, hii keki haiwezi kubaki. Sasa hii kibaki tutaipeleka wapi sisi? Tunaipeleka wapi?
Mbona vipande vichache sana? Alimo. Sasa unajua katika uandishi wa habari kuna vikorombwezo vingi vinakuwepo. Kuna mwingine anasema mimi nikisikia habari ya fulani mimi natulia. Mwingine nikisikia haipendezi, hayupo mzee haipendezi. Sasa kuna watu nitapenda waje kwanza ambao huwa wanaweka vikorombwezo sana kwenye habari. William Anthony Gamba yuko wapi? William Anthony Gamba, sogea mbele, MC wetu. Roman Gerard, naomba mje hapa mbele. Na wanunulia keki mimi, msiwe na wasiwasi. Roman Gerard, William Anthony Gamba, tuchapulishe haraka haraka, muda unakwenda.
Roman Gerard. Roman William Anthony Gamba. Unasubiriwa hapa. Yuko wapi? Wakati Katus ameshafika hapa, mwenyekiti wa waandishi yuko wapi? Respicius John. Res. Jamani tutambulishe. Chap chap. Sasa unajua inategemeana na muktadha gani. Huwa nawaita kwamba ni vijana wangu wamechapa kazi kweli. Kuna kipindi ambacho taarifa ya habari inapendeza, nasema vijana wangu wamechapa kazi sana. Ni kwamba William Anthony Gamba na Robert Gerard msogee hapa kwanza. Huwa mnajua vikorombozo ambavyo wanaviweka kwenye taarifa wanapokuwa wanaripoti. Sasa tuashumu kwamba sasa mnaripoti matokeo kwenye uchaguzi wa kesho. Alafu malizie. Ukiripoti kutoka wapi malizie mnavyomalizia kwanza kwenye taarifa ya habari. Naanza na
Kutoka wilayani Misenyi, Roma Gerard, Radio Karagwe, sauti ya wananchi.
Gamba.
Uchaguzi umeenda salama kabisa, na hivi ninavyoripoti niko katika viwanja vya Kiruruma. Nikiripoti kutoka Kiruruma, ni mimi William Anthony Gamba wa Radio Karagwe, sauti ya wananchi.
Makofi. Danford Justus kutoka Muleba. Sogea hapa mbele. Kuna watu unatokea Muleba sasa.
Kutoka Muleba, Danford Justus wa Radio Karagwe, sauti ya wananchi.
Haya. Wanasaidia kula keki za shilingi ngapi ngapi hapa?
50 50.
Baada ya hapo kuna kijana ambaye kijana mdogo kweli ukimwangalia ambaye huwa na mambo mengine huwezi ukamwamini ukimsikia. Watu wengi wanaomsikia wao waamini. Kuna wengi wanasema lakini mbona kwenye nyepesi mnaweka haipendezi tu, hakuna inayopendeza. Huwa anaziweka zingine zinazopendeza, lakini ukiangalia hapa inawezekana amezichukua zingine. Katus wa Titus, njoo hapa wakuone. Wao wanamsikiliza Katus wa Titus. Unaweza kukutana naye usijue kama ndio yeye. Sasa hapa ninachotaka wanifanyie freestyle ya nyepesi ya sasa hivi. Hivyo hivyo tu utaongea. Freestyle ya mic nyingine iko wapi? Inahusu nini? Sasa kila mmoja andae nyepesi kidogo japo kidogo alafu sasa mtakuwa mna sijui unaanza na nani. Huyo ndio mwandaaji wa habari nyepesi, kipindi ambacho kinapendwa na watu wengi sana. Unajua watu wengi wanapenda habari za udaku. Kwa hiyo ndio mkuu wa dawati la nyepesi udaku. Sasa utaanza na nani? Mbele yako waandishi ambao unao leo, unaye Respicius John, unaye William Anthony Gamba, unaye Robert Gerard, unaye Danford Justus. Na Mkurumbona.
Yuko mbele Mkurumbona. Radio Karagwe, sauti ya wananchi, unaungana nami Katus wa Titus. Niko radhi kwa siku mbili hizi ukuwa pamoja nami. Ulikuwa naye Haurat Yusufu, ni kutokana na maradhi, mafua yanasumbua, lakini nimerejea tena nakukaribisha Roman Gerard, unaniambia tunaanza na wewe ukitujia na yule mtu.
Katika pitapita hizi hapa, hususani katika harakati hizi za uchaguzi ndani ya viwanja hivi vya Kayanga wakati wa kucheza mpira, basi nilipokuangalia huku na kule nikagundua kwamba kuna kijana mmoja aliyepiga mweleka wakati ile timu iliyokuwa ikicheza na ya kwetu, kwa sababu imenitoka kidogo, kwa sababu ilitufunga, basi aliweza kupiga mweleka na hatimaye kuweza kuangukia meza kuu. Kwa hiyo bwana Katus, naweza kusema ya kwamba hiyo ni miongoni mwa nyepesi ambazo zimeweza kutokea katika kiwanja cha Changarawe mjini Kayanga.
Tumekuwa tukisikia washika fedha na washika maiki. Vipi katika kiwanja hicho wameonekana wakiwa wameshika fedha kweli kweli, zikaoneshwa na maiki zimeshikwa kiwanjani pale.
Ya naweza kusema ya kwamba kwa kuwa waweza kufunga Lakini Bwana Katusi, baadhi ya watu ambao niliweza kuongea nao katika pitapita waliweza kusema kwamba kuna watu ambao waliweza kuwaingiza uwanjani ambao sio wenyewe au sio washika pesa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba
Asante sana Roma Digande. Sasa tunaelekea kwake William Anthony Gamba kutoka Kiruruma. Sasa yeye pia alikuwa katika viwanja hivyo. Bwana Gamba, lipi uliloshuhudia?
Bwana Katusi, kitu nilichokiona mimi nilifikiri walio wengi katika tasnia yetu ya habari hawawezi kucheza mpira, lakini kitu nilichokifurahia, mtu mmoja alikuwa akijaribu kwenye mambo ya kusema sema tu kwenye mchezo anasema mimi sifungwi goli sifanyeje, ila kule nilipigiwa simu kwamba kumbe walikuwa wanauliza hivi kweli afungwi goli anafungaga? Baada ya kusikia kwamba tumepigwa moja, sasa nikajiuliza, Mungu wangu, kipindi cha mchezo cha kesho atasemaje?
Na ndivyo ilivyo na watakavyoficha kule kufungwa magoli. Vipi yametoka hewani moja kwa moja, kwa sababu tulikuwa hewani, yaliyopigwa na mpira umeenda kama ilivyo, au kuna namna ambavyo wale watangazaji wamekwepesha namna alivyokuwa anapelekeshwa?
Swali lako ni zuri. Mama mmoja nafikiri ni mshika fedha huyu akasema, bwana, mbona unatangaza wa kwenu wa kwetu hautangazi? Nikasema nimewatangaza, hata goli nimelisema kwamba umeingiza. Kwa hiyo tasnia yetu inasema kweli. Nimeshika maiki tukasema hata tulivyofungwa.
Asante sana Bwana William Anthony Gamba. Sasa tuhitimishe na Respicius John. Respicius John, wewe umekuwa katika mchakato wa kwenda moja kwa moja hewani, lakini pia ule mchakato wa kumsaka kamanda mpiganaji bingwa. Salamu zimetumwa na vituko vya hapa na pale, vikosi vya kuwania ukamanda huo yaliyojiri wakati ukiwa hewani na kusoma zile kadi.
Katika pitapita zangu Bwana Katusi wa Taita, nimekumbana na mabinti ambao walikuwa wamevalia vizuri, lakini walisikika wakitoa ahadi kwa wachezaji ambao wanatoka Radio Karagwe kwamba ikitokea Devi akafunga goli basi mimi namzalia mtoto.
Ni moja kati ya vyote ambavyo tunaweza tukaita ni vituko kweli. Huyo na sasa itakuwaje? Badala yake amefungwa, badala ya kufunga anatoa nini?
Baadaye kamera kilimfuatilia huyo binti akasema sasa kwa sababu hakufunga na ilionekana kwamba Devi basi hakuwa tayari kwa wakati ule, kwa hiyo aliondoka akinungunika kwamba amepoteza bahati.
Hiki ambacho tumeweza kujiri pale katika uwanja wa michezo, kwa kweli tumefungwa kama wenzangu walivyotangulia, lakini vile vile kuna nyepesi nyingine ambazo zimejitokeza. Hasa mimi labda nilikuwa katika kitengo cha kuuza kadi, pindi ulipokuwa ukimkuta mtu na kumweleza kwamba tunazo kadi za Radio Karagwe, kabla ya kununua alikuwa akitaka ujitambulishe ili aweze kutambua kisha aweze kununua. Kwa hiyo kupitia katika kipengele cha habari nyepesi nyepesi kimetufundisha kwamba watu hawakuwa tayari kununua mpaka wamjue yule anayetaka kuwauzia, kutokana na kitu kingine ambacho kilikuwa kinajitokeza cha kukosa kosa chenji na nini, ili akutambue pindi utakapokuwa kumrejeshea ni chenji yake, basi aweze kutangaza na yeye kama ishara ya kuonekana kwamba labda umekosa uaminifu. Lakini tumeweza kujitahidi katika swala zima la kurudisha chenji pamoja na magoli yetu na lile goli tulilopata, lakini tumejitahidi kidogo na zile kadi watu wakanunua nunua. Kwa hiyo bado tunaendelea kuweka kamera zetu pale kuangalia kama kweli hawa watu malengo yao waliokuwa wamedhamiria kama na sisi tuonekane kwamba hatuna uaminifu kama yatatimia, au vile vile malengo yao yanaweza yakawa yameenda mrama baada ya kuonekana tumetimiza hili tuliokuwa tumekubaliana nao.
DJ tupandishe kwanza na Mariam kidogo, humo humo. Tupandishe DJ, tupandishe kidogo, tupandishe. Sasa ukija kumlisha keki meza kuu, unakuja unacheza, unamlisha keki 5,000 10,000. Twende Mariam. Tupige makofi Mariam. Mr. Dasa ungekuwa umeshakuja hapa kwa sababu huyu ni mnyunyo. Aya, asante DJ. Sasa fanya hivi Mariam.
Mimi najua wewe umesafiri kutoka mbali. Ushike hii uende nayo pale kwa Mr. Ndayanse, rafiki yako Swaiba wa ukweli. Umwambie Mr. mimi nataka kula ya Ite asante. Nataka kusikia unamwambiaje wewe mwenyewe. Mwambie mimi sasa mimi nataka kula ya shilingi. Unaelekea kidogo.
Mbona una maneno hivi?
Ndio hivyo ndo kazi ya utangazaji.
Kifurushi kipeperushi cha mwezi, cha mwaka.
Cha wiki. Haya, unamwambiaje?
Mr. Daniel Ndayanse. Mimi nakula shilingi ngapi?
Shilingi moja.
Nimekataa.
Mwaya ukatae mwaya.
Unataka ya ngapi?
Ambayo inafanana na mimi.
Muulize dada yako Mama Rwegasira au nani? Ukisaidia ngapi?
Chini mipango.
Naenda kwa mzee Sherenguzi Kibongo.
Mzee Sherebuzi, jamani, bali ya mwale keki za kumtosha huyu.
Naona Mariam amekuja, bahati mbaya amechelewa. Anasema kwamba alipotoka kuna pilau ameshiba na Mungu akukwata akuleta. Kwa sababu amekuja amechelewa, basi tumpe keki moja nzuri, kwa sababu mwisho mwisho naona kuna keki ya buku.
Mheshimiwa sana Hamisi Kagasheki aliniibia.
Mashine, akakuibia mashine.
Yaani yeye alipeleka Kasibante, naomba urudi Radio Karagwe. Tupige makofi, unarudi. Ili nikununulie uniahidi kama unarudi au hurudi.
Usinirubuni.
Sidangani.
Hapa patamu hapa. Radio Karagwe patamu eh? Naomba niambie kama si patamu. Ni patamu si patamu?
Utamu wake na ujua miaka 3 si mchezo.
91.4 Karagwe FM.
Sasa kati ya Radio Karagwe na Kasibante patamu wapi? Na unataka
Kwa shilingi ngapi?
Naomba ajidhatiti mbele yenu.
Haya.
kula keki
Ya shilingi
ya shilingi unasema ngapi? Lakini utarudi kweli na wasiwasi.
200,000.
Mimi naomba nikulishe.
Ya shilingi ngapi miss? Ya shilingi ngapi bwana?
Shilingi tutaongea na meneja masoko kula kwanza. Makofi kwa Mariam.
Bila shaka wewe ndio manager wa Radio Karagwe.
Haswa hujakosea.
Sasa ni miaka 7 tangu Radio Karagwe kuanzisha, na tunakuwa tunasherehekea siku ya leo pale uwanjani. Unasemaje?
Niseme tu kwamba Radio Karagwe kutimiza miaka 7 ni jambo la kupongeza, kwa sababu kuna taasisi nyingine zinaanzishwa baada ya miezi kadhaa tu zinakufa, hazipo tena. Lakini ukiangalia kwa miaka 7 ya Radio Karagwe tumefanikiwa kwa mambo mengi sana, na la kujivunia zaidi ni kwamba tupo nafasi nzuri sana kitaifa. Na kwa mujibu wa tafiti ambazo zimefanywa kwa mwaka 2013 2014 ni kwamba Radio Karagwe ipo nafasi ya 27 kati ya redio 147 Tanzania nzima. Kwa hiyo hilo ni jambo la kujivunia sana, na ndio maana nikasema hapana, hebu kwanza tushirikiane. Lakini umeweza kuona kwamba umeniulizia hata kuanzia uwanjani kwamba nikasema sasa hii iambatane na mchezo wa kirafiki katika kujenga mahusiano mema pia na taasisi zingine na jamii kwa ujumla. Wasikilizaji wameendelea kuikubali Radio Karagwe na imesheheni watu ambao ni mahiri, ni waandishi wa habari ambao wameiva kitaaluma, na ndio maana redio imezidi kufanya kazi vizuri. Kwa nafasi hiyo ya 27 kati ya 147 kitaifa ni nafasi kubwa sana.
Na kimkoa namba
Naam.
kimkoa
Kwa mkoa ukija sasa kwa nafasi ya Radio Karagwe kwa mkoa ni ipo nafasi ya kwanza.
ya kwanza.
Ni nafasi ya kwanza kwa usikilizaji na kwa kupendwa. Kwa sababu ukiangalia ukija wilaya ya Karagwe inasikilizwa Radio Karagwe peke yake.
Sasa
Wilaya ya Kyerwa, wilaya ya Misenyi, wilaya ya Muleba, Bukoba vijijini, Bukoba mjini. Kwa hapo pote Unakuta kwamba Radio Karagwe ndiyo redio ambayo inapendwa na ndiyo redio ambayo hata watu wanaitumia katika kufikisha ujumbe mbalimbali. Kwa ni jambo ambalo unaweza kusema mimi kama manager wa Radio Karagwe ni kwamba ingawa sisi bado ni vijana, lakini sasa tunatumia ujana wetu katika kuonesha kwamba tunaweza, na ndiyo maana redio inazidi kufanya kazi vizuri, na ni waahidi wasikilizaji na jamii kwa ujumla na viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali kwamba tutaendelea kufanya kazi vizuri na tutaendelea kuhudumia jamii na tukizingatia kauli mbiu yetu kwamba sauti ya wananchi. Radio Karagwe itaendelea kuwa sauti ya wananchi na tutakuwa na vitu vingi sana ambavyo tutakuwa tunafanya katika jamii.
Sawa sawa. Kuna changamoto kwa miaka 7 ambazo labda mmepitia, labda unaweza kuainisha chache.
Changamoto zipo. Changamoto zipo, ingawa mimi nimekabidhiwa nafasi hii sijamaliza hata mwaka mmoja, lakini changamoto ambayo imekuwa sugu sana ni radi. Kwa upande wa wilaya ya Karagwe kuna tatizo la radi sana. Wingu dogo tu linaweza likasababisha radi ambayo umeme wake unaweza ukaunguza vifaa. Kwa huwa tuna changamoto ya kutoweka hewani. Tunapoona kwamba kuna hali ya hewa ni mbaya, tunazima redio, tunazima mitambo kwa muda, halafu tunarejea tunapokuwa na hali nzuri, hali nzuri inaporejea. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini pia kuna baadhi ya maeneo ya mabondeni, unajua kwamba hizi redio za FM zinaenda kulingana na mawimbi. Kuna baadhi ya maeneo lakini katika wilaya ya Kyerwa ambapo hatufiki na watu wamekuja wanataka kuandamana, kwa nini sisi tunapanda juu ya mti tukitaka kuisikiliza Radio Karagwe, wengine tunalazimika kusafiri hadi maeneo mengine. Kwa hiyo ni changamoto, lakini ambayo naweza kusema kwamba tunaifanyia kazi na muda si mrefu Radio Karagwe itaanza kusikika, na sio kwa wilaya za mkoa wa Kagera tu na maeneo ya jirani ya Rwanda na Uganda, bali sasa tutaanza kufika hata wilaya ya Ngara ambapo hatufiki vizuri, na halikadhalika wilaya ya Biharamulo na maeneo mengine tutaanza kusikika vizuri, na changamoto hiyo itaweza kukua imeisha.
Wewe umesema kwamba umekabidhiwa redio hata mwaka hujaisha. Una matarajio gani? Unajipanga kufanya nini?
Matarajio yangu ni mengi sana. Matarajio yangu ni mengi sana, na hapo ulipokuja umekuta bado naandaa mipango kazi, kazi gani ambazo tunaenda kufanya sasa katika mwaka 2015. Ni mwaka ambao tunataka tufanye matukio mengi kabisa, na kwa kuanzia huu ni mwezi Disemba mwaka 2014, kwa tarehe moja tu, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2015 tutafanya tukio kubwa la kuwatembelea wagonjwa, la kuwajulia hali katika hospitali zote zilizopo mkoani Kagera kwa kushirikiana na baadhi ya watu na asasi mbalimbali ambao wataona kwamba tukio hilo litakuwa zuri, na naamini ni tukio ambalo litakuja kufanikiwa sana, na sisi tutaonesha ni jinsi gani ambavyo tunaijali jamii, tupo karibu na jamii. Lakini yapo matarajio na mipango mingine madhubuti kabisa ambayo tunayo. Unajua kwenye chombo cha habari sio siasa, bali kazi unaifanya inaonekana. Kwa hiyo mipango ipo mingi sana ya kuweza kuendeleza Radio Karagwe, na awali nilipokabidhiwa nafasi hii nilisema kwamba ndiyo taaluma yangu, taaluma ambayo nimeipata kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo naamini kwa kazi ambazo nimewahi kufanya ni kazi ambayo naifahamu, nimepewa redio ikiwa ndiyo taaluma yangu. Hivyo basi kutumia taaluma yangu, upele umepata mkunaji, na nitahakikisha kweli nafanya kazi ambayo itaeleweka na wao. Mwajiri wangu ambaye ni KAMEA mpaka kunipatia nafasi hii walishaona kwamba ninafaa, kwa sababu nimekuwa nikipandishwa pandishwa nani madaraja. Nilianza kama meneja vipindi, baada ya miezi michache nikawa meneja msaidizi, na wakaamini kwamba sasa naweza nikaitoa redio ilipo na kuifikisha sehemu nyingine, na mpaka sasa hivi kazi inaonekana. Kazi ya redio ni jambo ambalo hata mtu ambaye yupo nje anajua kwamba hapa sasa redio ipo katika hali fulani, ipo katika nafasi fulani.
Leo ni miaka 7. Una jambo la kuambia wasikilizaji wako, labda wafanyakazi wako, labda waandishi wa habari ama jamii kwa ujumla?
Yapo mengi ambayo ni Naweza nikazungumza, lakini mengi nimeyazungumza katika ukumbi tulipokuwa na hafla ambayo tumejumuika na watu mbalimbali katika kujipongeza kwa miaka hiyo 7, lakini pia na kazi nzuri ambayo tunaifanya. Lakini jambo kubwa ambalo naweza kuwaeleza watu, taaluma ya uandishi wa habari ni taaluma nyeti sana, na chombo cha habari ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kikasababisha maafa au kikaepusha labda hata taifa kuingia katika maafa. Tuliona mifano mingi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ninachoweza kuwasihi wanahabari wenzangu ni kwamba tutumie taaluma yetu, tutumie kalamu zetu vizuri na tuwezeshe kuikomboa jamii na kuleta maendeleo katika jamii. Jamii izidi kutuamini sisi, na sisi tuna uhakika tutatumia taaluma zetu kwa kufuata maadili katika kuhudumia jamii, na tutaendelea kushirikiana kwa karibu kabisa na jamii. Na katika kudhihirisha hilo, tutaendelea kufanya vipindi ambavyo ni bora, na katika kuwadhihirishia pia wasikilizaji na wengineo wote ambao wanaipenda Radio Karagwe ni kwamba katika mwaka ujao wa 2015 katika tuzo zinazotolewa na Baraza la Habari Tanzania MCT, tuzo za uandishi bora wa habari, umahiri katika uandishi wa habari, nitahakikisha kwamba Radio Karagwe itachomoza na itang'ara na itaongoza kitaifa kuonesha kwamba inafanya kazi vizuri. Hili ni jambo ambalo nilishawaahidi hata Baraza la Habari Tanzania, nikawaambia katika mwaka wa 2015 tuzo zitakazokuwa zinatolewa ni za mwaka 2014. Vipindi ambavyo tumevifanya katika mwaka huu wa 2014, ninaamini kwamba ni vipindi bora ambavyo vitaweza kufanya kazi vizuri na vitafanikisha kuiwezesha Radio Karagwe sasa kufanya kazi vizuri na kuzipiku hata redio kubwa sana hapa nchini Tanzania, na watu watabaki wanashangaa.
Kwanza niseme tunaitwa Livingstone Bartholomeo Byekwaso ambaye ni katibu mkuu wa shirika la KAMEA.
Eh, eh, eh. KAMEA.
Ndio,
Ya, na nyinyi ndio wamiliki wa Radio Karagwe.
ndio, ndio,
Na Radio Karagwe leo inatimiza miaka 7.
ndio.
Labda unaweza kusema nini?
Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza wajumbe wote wa bodi ya KAMEA na hasa wale ambao ni waanzilishi wa wazo la kuwa na redio, kwa sababu wazo hili lilianza kama ndoto na lilianza na watu wachache, lakini inahitaji uvumilivu.
Sasa.
Unapokuwa na ndoto, kuhakikisha kwamba ile ndoto inakuwa kweli, inahitaji uvumilivu, inahitaji jitihada, inahitaji resources, na ndicho kitu kikubwa cha kuweza kujivunia kwamba wazo tulioanza nalo tumeweza kulifanyia kazi na leo hii tayari tunayo redio ambayo imetimiza miaka 7 hadi leo hii.
Sasa. Sawa. Sawa sawa. Labda changamoto katika safari ya kufikia hapa.
Changamoto ni nyingi. Unapoanza kitu kipya zinakuwepo changamoto nyingi. Wengi hawaamini kwamba tulipoanza kuwa na wazo la kuwa na redio katika wilaya ya Karagwe, waliokuwa wengi walikuwa hawaamini kwamba kitu hicho kitakuwepo kwa sababu kilikuwa ni kitu kigeni. Lakini pia changamoto tunazokutana nazo ambazo tumekutana nazo hadi kufikia leo, zimekuwepo changamoto nyingi nyingi. Moja ni kutokuwa na jengo la kwetu tunalolimiliki sisi wenyewe kama KAMEA. Kwa hiyo tumekuwepo na tatizo la kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama unakumbuka tulianzia kule kanisani Roman Catholic, tumekwenda kwa mtu binafsi pale, baadaye ndio hii tuko pale karibu na kanisa la Kiluteri pale, lakini bado hilo jengo ni la mtu binafsi. Tunahitaji kuwa na jengo la kwetu ambalo tunalimiliki sisi wenyewe. Hiyo ni moja ya changamoto. Lakini changamoto nyingine ni upungufu wa rasilimali za kuendesha chombo chenyewe, kwa sababu unakuta wakati mwingine tunakuwa off air kwa sababu ya kukosa hela ya kununua transmitter ambayo ni nzima.
Sawa sawa.
Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba tumekuwa na tatizo la kukatika kwa umeme. Tunayo solar plant lakini tumekuwa tunakosa spare. Sasa hivi ndio tumeziagiza zimekuja. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo.
Labda mna maono ya kufika wapi na redio?
Maono tulionayo kama jina lenyewe linavyojieleza, KAMEA. KAMEA ni sio redio tu. Tunazungumzia masuala ya kuwa na magazeti, swala la kuwa na television. Hayo ndiyo maono tunayokuwa nayo kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii inayoelimika kutokana na vyombo vya habari. Yeah.
Majina yangu naitwa Christopher Mageta Maganga. Kwa hapa redioni natambulika kama Babalavu na majina mengine mengi ambayo wananchi wamekuwa wakinipa mara kwa mara. Kwanza kumbukumbu ni ambayo niko nayo, naweza Leo hii tunawasherehekea miaka 7, alafu nikaangalia wafanyakazi ambao tupo, ni kwamba kuna watu ambao tulianzisha redio ambao leo hawapo. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, kwamba napata wakati mgumu sana kuwakumbuka wenzangu ambao tulianza nao, ambao leo hii wengine wamebadilisha kazi, badala ya kuendelea na mambo ya media wako kwenye biashara na vitu vingine. Kwa hiyo napata changamoto sana napowakumbuka hao. Leo hii natamani tungekuwa nao. Watu waendelee kuisikiliza Radio Karagwe, watu waipende Radio Karagwe na kuitumia kwa sababu ni chombo ni chao.
Kwa majina naitwa Johnson Teofili Majala na hapa redioni wamezoea watu kuniita JT kwa sana.
Mm.
Miaka 7 ni kwamba ni miaka ambayo tunaweza tukajivunia hasa kwa wakazi wa Karagwe, lakini pia mkoa mzima wa Kagera kwa redio kuanzisha. Ukizingatia wakati redio inaanzishwa ilitanguliwa na redio moja hapa wilayani Karagwe, jirani zetu Fadeco, lakini kwa mkoa mzima ni kwamba ilikuwepo redio moja iliyoko wilayani Ngara inaitwa Radio Kwizera. Kwa hiyo Radio Karagwe ni moja kati ya redio ambazo zilianzishwa na ilikuja katika moto mkali sana, hasa kwa vipindi vyake, kwa burudani na wananchi walivyoipokea, kwa kweli ilikuwa tamu sana. Na ninakumbuka wakati redio hii inafunguliwa, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuongea neno la kwanza kabisa msikilizaji kulipokea kule hewani. Kubwa zaidi changamoto ambazo tulizikutana nazo hata hasa ni ile miaka ya mwanzoni, tulikuwa tuna tatizo la vifaa, hususan kifaa ambacho kinarusha matangazo transmitter, kilikuwa kikipata breakdown mara kwa mara. Lakini ukiangalia leo hii miaka 7 tunaona tatizo la transmitter tumelisahau kidogo. Kwa hiyo zile changamoto kubwa sana naweza nikasema zimepunguzwa kwa kiasi kikubwa sana na uongozi wa KAMEA. Nipende kuambia wasikilizaji wa Radio Karagwe na wanachama wa KAMEA kwamba tuendelee kuisupport Radio Karagwe. Ni chombo ambacho kinawapatia habari, matukio mbalimbali ambayo huko nyuma walikuwa hawawezi kuyapata, lakini leo hii kile kitu ambacho kinatokea duniani wanaweza kukipata. Kwa hiyo tuisapoti kwa hali ya juu sana.
Kwa jina naitwa Felician Rutaihwa Bayona, ni meneja masoko Radio Karagwe FM.
Mhm.
Kwa kweli masoko, kwa upande wa masoko katika Radio Karagwe mambo ni mazuri, lakini hii swala ni ku rise na ku fall down. Kuna misimu ambapo unakuta ninapata wateja wengi, kuna misimu ambapo unakuta tunakosa wateja wengi, lakini si haba, tunaendelea.
Mm. Mhm.
Ni takriban sasa miaka 2.5 toka wafadhili wetu walipoondoka katika huu mradi.
Mm. Mm.
Tumejisimamia sisi wenyewe, tumeenda sisi wenyewe, wafanyakazi wote kwa kweli wameridhika.
Sasa. Sasa.
Kwa kweli nashukuru Mungu, kazi inakwenda, japo bado kwa upande wa wateja wangu uelewa ni mgumu.
Mm.
Kumwambia labda mteja, kumwambia kufanya matangazo, anaona ni kitu ambacho ni cost, lakini mtu namwambia unaambia yeah, entrepreneur should be a risk taker.
Mm. Matangazo ndio biashara.
Yani matangazo ni biashara.
Eh.
Natolea mfano, kwa mfano makampuni makubwa haya ya simu kama Vodacom na Airtel.
Eh.
Yani wale wana hela, wanameshawekeza hela kubwa sana.
Sasa.
Lakini kwa nini wanaendelea kufanya matangazo still day to day? Lakini ndio hivyo, wameanza kuelewa toka nimeanza hapa kazi.
Mm.
Kidogo wameanza kuelewa nini maana ya matangazo. Na ni kweli wanapata faida sana kuzidi hata ile gharama ambayo wanaitoa hapa redioni.
Sasa.
Kwa kweli mipango nilionayo ni mikubwa, lakini mipango inatokea pale unapokuwa na source, unapokuwa na income kubwa.
Mm.
Kwa mfano, mwaka unaoanza nimepanga kuwa sasa natakiwa nikae field sana.
Mm.
Nitoke nje ya redio, nitoke nje ya Kayanga sasa. Kwa sababu unaweza kukuta masoko ni yale yale ya Kayanga au Murushaka.
Sasa.
Sasa nataka nijaribu kwa mpango huu, nijaribu kutoka nje, nitembelee media mbalimbali, nitembelee ma marketing manager wa media mbalimbali, wanipe strategies nini wenyewe wanafanya masoko.
Sasa.
Unaona? Kwa hiyo mipango yangu ya mwaka huu ni kuangalia ni jinsi gani ya kutoka nje na kuanza kufuata strategy mbalimbali ili niweze kuendeleza media hii.
Mm. Sasa. Eh.
Lakini pia na kutafuta wafadhili wakubwa zaidi.
Aha.
Nisitegemee matangazo madogo madogo.
Mm.
Japo na uongozi pia wanashughulikia nao kufanya njia mbalimbali, kutafuta wafadhili wakubwa, kwa sababu hii redio, kuendeleza redio sio kitu, it is not something like kubeba changanya,
Mm. Sasa. Eh. Eh.
ni kitu ambacho unatakiwa
Eh.
uwe umejipanga zaidi.
Wewe umejipanga zaidi.
Yeah.
Naitwa Rodia Dominic Babala, nafanya kazi na Radio Karagwe kama mwandishi wa habari. Nimepata mambo mengi kutokana na Radio Karagwe kwa sababu kwanza nimeendelea kuongeza elimu yangu ya uandishi wa habari kutokana na Radio Karagwe. Kwa sasa nina miaka zaidi ya 3 niseme niko Radio Karagwe.
Mm.
Lakini kitu kingine, faida ambayo nimeipata kutokana na Radio Karagwe, nimeweza kupata ruzuku kutoka mfuko wa vyombo vya habari TMF ambayo nilipata mwaka nadhani kati ya mwaka 2003, 2013, 2014. Kwa hiyo niliweza kuipata na iliweza kunisaidia katika mahitaji mbalimbali kwa kutengeneza vipindi ambavyo walikuwa wanavihitaji wao. Lakini kitu kingine, kutokana na Radio Karagwe nimeweza kujiunga na KPC, Karagwe Kagera Press Club, ambayo inawakombaini waandishi wa habari wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo nimeyapata kutokana na Radio Karagwe. Kwa kweli ninaposherehekea miaka 7, labda niwatake tu wamiliki wa Radio Karagwe waendelee kuimarisha ili tusikike maeneo ambapo hatusikiki, kusudi na wengine wapate huduma zetu tunazozitoa.
Mimi naitwa David Geofrey, mtangazaji wa Radio Karagwe na DJ presenter. Kipekee kwanza na ushukuru uongozi wa radio kuanzia board administration ambao pia kimsingi walikuja na wazo la kuanzisha redio kwa ajili ya kufit ile gap ambayo ilikuwepo kwa wananchi. Wananchi kwanza walikuwa hawapati habari kwa wakati, lakini pia ndani ya miaka 7 ya kuwepo kwa redio tumepata mafanikio makubwa sana. Kwanza tumeunganisha jamii, jamii imepata habari kwa ukaribu zaidi, lakini pia imepata habari kwa wakati. Na nimebahatika pia kupitia redio nimefahamiana na watu wengi, watu wamejenga urafiki, na kwa nafasi hii basi naweza kusema kwamba kupitia pia redio asilimia kubwa ya jamii ya wilaya Karagwe imenufaika sana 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 zaidi ya sana. Kwa hiyo miaka 7 hii sio bure. Ukichukua takwimu za hali halisi ya maendeleo kwa jamii nzima ya wilaya Karagwe na kipindi kile ambacho redio zilikuwa hazijakuwapo, utaona kwamba kuna tofauti kubwa kweli.
Bila shaka uende Shaaban Ngarama,
Naam.
producer wa Radio Karagwe.
Ehe. Naam. Miaka 7 ya Radio Karagwe kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuonekana kwamba radio imefanya, na kama lengo lilivyokuwa kwamba ilikuwa inalenga kupunguza pengo la mawasiliano baina ya wananchi wa Karagwe. Kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa inawalenga watu wa Karagwe, lakini baadaye ikapatikana wilaya ya Kyerwa ambayo ilimegwa kwenye wilaya ya Karagwe, na kwa sasa radio inasikika karibu mkoa mzima wa Kagera. Kwa hiyo lengo lile la kupunguza pengo la mawasiliano likasogea katika mkoa wa Kagera, tofauti na mwanzo ilivyokuwa inafikirika kwamba ni kwa ajili ya watu wa Karagwe. Hivi sasa watu wanaweza wakajua dunia ilivyo kupitia Radio Karagwe, kwa maana ya kupata habari za nyumbani kwao kuanzia kwenye kitongoji, wakapata habari za wilaya, wakapata habari za mkoa, kitaifa na hata kimataifa kupitia redio hii, aidha kupitia taarifa zetu za habari hapa hapa au kwa kujiunga na redio washirika za kimataifa ikiwemo BBC na Deutsche Welle.
Naitwa Katus wa Titus, wananiita Kusheki au Baba Clever.
Titus wa Titus.
Miaka 7 si issue, namba si tatizo. Umefanya nini, umefanyiwa nini, ndicho tunachokiangalia. Kikweli tumepiga kazi, Radio Karagwe inasonga mbele zaidi.
Sasa. Sasa.
Kidogo wasikilizaji wamekuwa wakitupa hamasa kwa kuipenda na kuichagua, na ni kwa sababu ya vile vitu ambavyo tunavifanya, vipawa tulivyo navyo tunavionesha, na kiukweli tumejaliwa, tunajiita ni majembe, tunapiga kazi, mambo yanakwenda mbele.
Sasa. Sasa.
Lakini sasa mimi nikafikiri kwa hii miaka 7 tungefikia wakati fulani labda hawa wamiliki wa redio hii wakaona umuhimu wa kuongeza, kupanua usikivu, ambacho ni kilio cha watu wengi nikiwemo mimi, kwamba labda kama tungekuwa tunakwenda zaidi mikoa mingine kule, nafikiri tungekuwa pazuri zaidi.
Sasa.
Mimi naitwa Grace Innocent, mhasibu wa Radio Karagwe. Namshukuru Mungu kwa kuwa tumefikisha hiyo miaka. Na hapa tulipo kwa kweli tunamwomba Mungu atusaidie, alafu pia tunaomba hata na wale wenzetu pia hawa kama watu wale wadau wetu wale wanaosikiza Radio Karagwe watusaidie kupitia zile namba zetu za M-Pesa kuweza
Kuchangia kitu.
kuchangia kitu fulani, kwamba tu ushirikiano, labda wale wadau wetu wazidi kuongezeka, kwa sababu Radio Karagwe ina mambo mengi inayofundisha hata katika vipindi vyetu tulivyo navyo. Ingawa mimi sio mtangazaji, lakini Saa nyingine huwa anakuwa anasikika redioni.
Mm.
Kwa hiyo naomba wasikilize Radio Karagwe kwa kweli. Radio Karagwe ni nzuri sana.
Mm.
Hata pia na vipindi vyetu kwa kweli ni vizuri sana sana sana.
Watu wanasemaje vipindi vyetu huko nje?
Ukivisikiza huko nje, kwa kweli huko nje yani watu wanasifia sana. Wanaovisikiliza kwa kweli wanasifia.
Wanasifia.
Mimi naitwa Lydia Rugakira.
Mm.
Wengi hupenda kuniita Miss Kidoti, lakini majina mengine naitwa 4x4 na Double L, yote majina yangu.
Mm. Mm.
Kwa hatua hii ambayo tumefikia ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini niseme Radio Karagwe ni redio ambayo inapendwa na watu wengi, lakini kila kitu chenye mafanikio hakiwezi kukosa changamoto.
Mm. Mhm.
Zipo baadhi ya changamoto, lakini naweza kusema kwamba kadiri unavyoanza kwenye changamoto, unavyoanza kwenye mafanikio kaja kwenye changamoto, lazima huko mbeleni kutakuja kuwepo na mafanikio makubwa zaidi.
Mm. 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 Safi sana.
Kitu ya kujipongeza ni kupata redio ya kijamii, redio ambayo inahabarisha, redio ambayo inaburudisha, lakini ni redio ambayo yani inafanya kuamsha kama hisia za watu kwa ajili ya kupata vitu mbalimbali.
Sasa.
Lakini kwa upande wa changamoto, changamoto tu ni za kawaida, na naweza kusema changamoto ambayo ni kubwa ni kwa upande wa usikivu.
Mm.
Kwa sasa usikivu, kuna maeneo mengine usikivu ni mbaya, lakini naweza kusema kwamba Radio Karagwe yani kupitia uongozi mzima naweza kusema wamejipanga au tumejipanga kwa ajili ya kuboresha mitambo.
Mm. Mm.
Kwa sasa hivi najua kuna mipango mikakati ambayo imeandaliwa kwa mwaka huu 2015 kwamba maendeleo yatakuwa mazuri na tunategemea tu kusonga mbele.
Sasa. Mm.
Naitwa Ospicia Didas, mwandishi wa habari na mtangazaji wa Radio Karagwe. Awali ya yote, kwanza niipongeze sana Radio Karagwe. Unajua kama ni mtoto wako labda umemzaa akafikisha miaka 7, anakuwa tayari unaweza ukampeleka shule, anakuwa kama darasa la kwanza, wengine darasa la pili.
Mm.
Kwa hiyo huo ni kama umri wa mtu mzima.
Mm.
Kwa hiyo miaka 7 ni kama saizi tumekuwa sasa.
Mm.
Na ukiangalia ule mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mambo yaliyokuwa yanafanyika huwezi ukayalinganisha na ya sasa kwa miaka 7 tulionayo.
Mm.
Kwa fupi naweza kusema kwamba tumesonga mbele, mambo yetu yamesonga mbele, ndio maana nafurahi zaidi. Changamoto ni za kawaida, haziwezi kukosa, lakini unajua wanasema changamoto siku zote hupendezesha maisha.
Mm. Sasa.
Na kitu chenye changamoto, ukiwa na changamoto unakuwa na jinsi gani utatue zile changamoto na usonge mbele. Labda mapendekezo, mimi nizungumza kwamba kwa bodi ya KAMEA najua kama wanasikia hiki kitu na wanakitizama, wazidi kuboresha.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kuna sehemu nyingine hatusikiki kama Kyerwa, kuna sehemu hatufiki kama Mrongo wapi.
Mm.
Wajitahidi sana kupanua mnara tufike na kule ambako hatusikiki. Nafikiri tutakuwa tumepanuka zaidi kuliko hapa tulipo. La kuzungumza niwaambie happy birthday to Radio Karagwe.
Mimi naitwa Tumaini Anathory, ni mfanyakazi wa Radio Karagwe, sauti ya wananchi.
Aha. Sawa sawa.
Ndio.
Umekuwa Radio Karagwe kwa miaka mingapi wewe?
Ninachoweza kukisema ni kwamba unapopima umri wa Radio Karagwe ni sawa na umri nilionao Radio Karagwe hapa.
Mhm. Sawa sawa.
Kwa maana kwamba tunaposema kwamba Radio Karagwe imetimiza miaka 7, na mimi naweza kusema kwamba nimezaliwa nayo na umri ni sawa na ule wa Radio Karagwe, kwa sababu ni moja ya watu ambao wamekuwa waanzilishi wa kituo hiki.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Umekaa Radio Karagwe, unaweza kusema nini tunaposherehekea miaka 7 ya Radio Karagwe?
Mimi ninachoweza kukisema ni kwamba Radio Karagwe kwa umri huu wa miaka 7 ninaweza kusema kwamba imefanya mambo makubwa.
Mm.
Mambo makubwa ambayo ingawaje hakuna utafiti ambao umewahi kufanyika ambao unaonyesha ni kitu gani ambacho kimefanywa na Radio Karagwe katika jamii inakosikika.
Sawa.
Tukizungumza wilaya zinazozunguka mkoa wa Kagera, lakini pia hata nje ya mkoa wa Kagera tunakosikika, ni mambo makubwa sana ambayo yamefanyika.
Mm.
Ungefanyika utafiti ambao ungeweza kubaini ni tofauti gani iliyopo katika maendeleo ya maeneo haya kabla ya radio kuanzishwa na baada ya radio kuanzishwa.
Mm.
Unaweza kubaini kitu kikubwa sana. Unaweza hata vile katika niliwahi kumuuliza mkuu wa mkoa aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa Kagera, Fabian Masawe. Katika mahojiano yetu aliweza kubainisha ukweli kwamba kwa kweli Radio Karagwe imefanya kitu kikubwa. Mimi binafsi ninaipenda sana Radio Karagwe kwa sababu nakumbuka hata mwanzoni nimekuja kufanya interview kwa mara ya kwanza, radio haijasikika, lakini tulianza kufanya interview, tulianza kufanya mafunzo.
Mm.
Nakumbuka kati ya watu walikuwa wananihoji, waliniuliza kwamba ungependa ulipwe nini, kutokana na kwamba mimi nilikuwa ninaumia sana Na pengo lililokuwepo, pengo la mawasiliano tuliokuwa nalo hapa wilaya za mkoa wa Kagera. Mimi nilisema kwamba niko tayari kujitoa kwa muda wote, lakini nihakikishe kwamba hili pengo linazibwa.
Sasa.
Kwa hiyo maono nilionayo ni kwamba kwa kweli mimi niko tayari kuitumikia jamii. Ninachokiomba pindi tu jamii ikitoa ushirikiano mzuri, mimi kwa kweli niko radhi kuitumikia Radio Karagwe kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, tuweze kuipeleka jamii yetu kule kunakotamanika. Tuna matamanio. Sasa matamanio haya tutaweza kuyafikia kwa kukitumia chombo chetu cha habari, kwa kutumia akili zetu, kwa kutumia rasilimali zilizopo, kuhakikisha kwamba jamii yetu tulionayo tunaipeleka kule kunakotakiwa. Ndiyo maono yangu, kule kunakotamanika. Ninaposema hivyo ni maendeleo. Ningetamani siku moja Karagwe ifikie maendeleo walionayo watu wa Ulaya. Kwa hiyo nina maana kwamba kwa kutumia chombo hiki cha habari, maono yangu ni kusukuma jamii kuhakikisha kwamba tunatoka mahali tulipo tunakwenda sehemu nyingine, kwa sababu siku zote maendeleo ni kupiga hatua kwenda mbele, sio kurudi nyuma.
Sasa.
Sitegemei kwamba jamii ya Karagwe, jamii ya mkoa wa Kagera, jamii ya maeneo yote tunakosikika ipige hatua kurudi nyuma. Lengo tupige hatua kwenda mbele.